I went to Kenya to share with the young people about my testimony and to encourage them and teach them about how they can make their ways right and how they can focus on things that can move them forward and how they can start to work for their dreams as young as they are. And I shared with two churches. I went with Pastor Aaron. And the reason why I want to share this is because after Pastor Aaron get a chance to share and speak to the young people, but as he was sharing with young people, I was shedding tears. He went through an emotional experience as a young man, but he managed to go through that and change his life. So I want to share that story that just made me shed tears. I hope it changes your life. I hope it encourages you, because the reason why we're uploading these videos here is to encourage you, to counsel you, to empower you, all the young people who are watching this channel and those who are young at heart. I just pray that the Lord blesses you and use these videos that we post on this channel to change your life and to use you to be a blessing to the lives of other people, whatever you were.
Huyu mtu ana mawazo makubwa, na Mungu pia anaangalia watu ambao wako na mawazo makubwa. Imagine wewe kama kijana saa hizi unaanza kudream kwamba utakuwa president ama utakuwa governor ama utakuwa international preacher, na unaanza kushika haya mambo huyu ndugu anafundisha hapa leo. Unajua mimi nimemshikilia na nilimwambia kuna kitu nataka afanye na akili yangu before arudi Uganda. Kuna kitu ako nayo ambayo nimepata ambayo naweza shughulikia akili yangu ili ibadilike. You see, we need each other. Tunahitaji mmoja kwa mwingine. You see?
Amen.
Mimi siwezi kuwa mchungaji ambaye pia sitegemee watu wengine kubadilisha akili yangu. I like your pastor Ogesa. He reads a lot. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwamsha kwa usingizi mwambie preach, atahubiri mpaka usikie na hii amedownload wapi. Kuna vitu vimejaa katika ulimwengu wa kiroho ambavyo ukianza kumeditate na kusoma neno la Mungu utakuwa smart. Utakuwa smart kwa kufanya vitu zako. So once your mind imechange, mawazo yako, moyo wako umechange, kwa sababu hizi ni vitu za kuchange our heart. Mungu anaanza na kubadilisha moyo. Once moyo wako umechange, itaongoza kubadilisha akili yako. Na once akili yako imebadilika, mfuko yako itakuwa sawa. Watu ambao tunaona billionaires hawa walianza kufikiri kufanya vitu vikubwa wakati walikuwa chini. Kwao wanakula tu ugali na chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi kwetu nyumbani nilianza kufikiria kufanya vitu vikubwa wakati nilikuwa naona mama yangu akienda kupalilia watu shamba, na saa zingine anarudi na gorogoro moja, na we were 7 children, anamwaga hiyo yote kwa unga na inaisha. Nakumbuka one day akienda kupalilia jirani shamba, na mvua ilikuwa imenyesha na hakuna jua, na yule mtu akampa mihogo kiwa wadogo. Mama akakuja na hizo mihogo akatuanga tuanga hizo mihogo. Na unajua, in my heart I used to go to church, na nilikuwa nasikia wakihubiri mambo makubwa, Mungu anafanyanga watu. So mama akatuanga tuanga hizo vitu, mihogo mbichi, na anachunga, anajaribu kuchunga kwa kichungi ili unga itokelezee apike ugali. Imagine hiyo, hebu jaribu kuimagine ugali ya mihogo mbichi yenye imetwangwa leo watoto wakule. Ikifika jioni mama anasema, watoto wangu, mimi sitakula, mimi nitalala tu njaa, nitakunywa tu maji na nifunge kamba kwa tumbo. And I used to see mama yangu akitafuta leso, anatoa hii nguo hii ndani na anafunga hivi, anafunga nguo leso ndani ya nguo. Ukiona akitembea huwezi kumuona kama amefunga kitu, lakini inside amefunga matumbo ili asihisi njaa, ili watoto wafanye nini? Wa survive. Sisi tulipitia situation kama hiyo. Alikuwa naambia Mungu, hii itaisha mpaka lini? So ikafika mahali Mungu akadeposit kitu ndani mwangu which I never knew. And then I began doing some things nyumbani. Nakuwa tu creative, naanza tu kuwa creative, naanza tu kuwa creative, nafuga kuku, nalima, Naanza tu kuwa creative, nafuga njiwa, naanza tu kuwa creative nyumbani, naanza tu kuwa creative, nasema hapa kwetu mimi sitakuwa maskini. Naanza tu kuwa creative. Na nakumbuka mama aliolewa kwa baba ambaye ni mzee, she was a second wife. Naonanga wale wazee ambao wamechoka, niliona mwingine hapa, naulizaga pastor ampatie mwanamke. That's what happened to my father. So mtu akafanya ushirikiano kwa ule jamaa na mama, mama akaolekea mwanaume mzee, na mama alikuwa bado ni msichana. Hebu imagine hiyo familia vile itagrow, istahimili, and also, vile tu mnajua father is the head of the family. So baba alikuwa amechoka, na ile familia, ile nyumba kubwa ilikuwa imeendelea, wako na ng'ombe, watoto wanaenda shule, wanaendelea. Na sisi hapa kwetu I was the second born. So nika take initiative in my family. Mimi nimesomeshwa tu na marafiki, marafiki tu because of Christ mpaka kufikia niko na testimony kubwa. So nika decide in my family mpaka kuwe na watu ambao wanafanya kazi kwa government, mpaka kuwe na watu ambao wanafanya kazi hapa Kenya. And I decided. And one day when I grew up, ikafika wakati I wanted to marry. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema nikipata hata msichana mwenye hajaenda class 1, nitapeleka yeye shule asome amalize. Because sasa nilikuwa naona vitu vikubwa. I was thinking big. You need to think big while you are still young. Usianze kufikiria utakuwa nani kama wewe umeshakuwa mtu mkubwa ndio unafikiria unataka kujenga. Anza kufikiria nyumba yenye utajenga ukiwa hivi. Anza kufikiria mume utaolekea ukiwa hivi. Anza kufikiria mke utaoa ukiwa mdogo. Sawa sawa. So nikaanza kufikiria. Nikaanza kufikiria. Na vitu mingi nilikuwa nafikiria si kwamba nitavifanya kesho, na nikaanza. Sasa nikikwambia mke wangu ni mwalimu, nimesomesha yeye akamaliza certificate. Kwanza nimesomesha yeye vizuri, kamaliza certificate akafanya diploma, ni mwalimu sasa. Nikachukua wale wadogo wangu walikuwa nyuma, nikawaambia nendeni shuleni. Wao wakajaribu, wengine wamesoma, wengine wamemaliza, wengine wanafanya kazi. You see what I did. So saa hizi kuna mlevi mmoja alipita kwa boma yetu baada ya baba yangu kukufa, asubuhi saa 3 asubuhi. Akafika hapo kwa geti akasema, "Hey, hii boma iko kama kitambara." And then wale brothers wa nyumba kubwa, they despised us, wakatuacha, wakatudump hapo, wakasema hatusifanye uhusiano na wao. And I told a certain neighbor ya kwamba ninapeana only 3 years in our home. Hiyo mwaka nilisema, Mungu akanizungumzia, toa boma lako, na nikatoa boma. Sasa niko na boma langu, liko beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimejengea mother in law nyumba mzuri sana, ile ambayo nilitaka kujenga kwako.
Amen.
Nikasema kwanza before nijenge nyumba yangu, naenda kujengea mother in law. Nimejengea mother in law nyumba ya kisasa mzuri. Juzi nilienda kutembea huko na marafiki zangu, wakasema, hii nyumba ni ya kijana tu ama ni ya mtu mzee? Akasema hii ni mama tu, ni ya mama. Hey, hii nyumba ina fit, haifit, haimachi na mama, ina machi na vijana wa kisasa wa dijitali. Bwana Yesu asifiwe. You need to begin planning for yourself now. Sema now. So that you change your heart. After changing your heart, baada ya akili yako kuchange, nini inafanya? Inabadilika mind. Mind yako ikichange, unajua shida nyingi zinaishi kwa akili. Kama moyo wako hujakuwa stable, akili pia itasambaratika. Then finally your pocket, huwezi kosa pesa kwa sababu utakuwa na ideas za kufanya nini? Za kupata pesa. Mtu mwingine alitufundisha vitu ambavyo tunaweza kufanya na zikanifikisha mbali. So wapendwa vijana, mahali mko leo, kama umepata opportunity ya kusoma, soma. Kama umepata opportunity ya kufanya kitu, fanya na roho moja. Tuachane na hizi vitu negative things. Tuko na simu, si ndio? Let us use our phones to learn good things. Kwa sababu si unajua simu zetu ziko na vitu mbaya mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifungua simu ina kuintroduce kwa vitu vibaya, ndio uanze kuona vitu vingine vizuri.
Vibaya.
So tafuta zile vizuri, puuza zile vibaya. Nataka kushukuru Mungu sana. We like talking to youths. Tunapenda kuongea kwa vijana ili kwamba tubadilishe picha ya familia zetu. Pole mchungaji, unaona huyu ndugu Hajawapatia testimony ya familia yao. Mama yake ameolewa sijui kwa nyumba ngapi, ameenda hapa mezaa, ameenda hapa mezaa, ameenda hapa mezaa, na ana struggle. Lakini ilipofika mahali akachoka, akaanza kustruggle na huyu huyu, akakosa masomo, akakosa vitu mingi, lakini akasema sitabaki hapa. Saizi ulimwengu namtafuta, ulimwengu unafanya nini? Wewe utamuona hapa tu kwa sababu umemuona anafanana na wanadamu wa kawaida, lakini akili yake inashinda hata yangu. So nilisema kuna kitu yenye iko ndani yake ambaye hataenda kama mimi hiyo kitu jabadilisha akili ya nifike kwa level ingine. Asante sana mchungaji kwa kukubali pia kutupatia mwaliko wa tu wa muda mfupi wa siku moja tuweze kushiriki. Na mimi huwa niko na compassion, huwa sipendi watu kuteseka. I don't like people wateseke. Sipendi, sipendi, even in the church I don't like people. Ukiteseka sitakupa pesa, but I'll give you something in your brain to go and use it ili change your level of thinking na level ya kuteseka yako. Mungu aweze kuwabariki sana.
Hello our YouTube viewers, thanks for supporting us and viewing our videos. Please continue to share and subscribe and view more of the latest. Thanks.